Huyu mtu. Kai. Anashindwa.
Jambo Uncle.
Gwachire. Karibu.
ICT. Nimefika.
Karibu.
Asante, asante. Kwani huyu mtu hakuwa aende kwe?
Wewe ndio muongeleshe.
Hai.
Nimechoka.
Alisema anakaa siku 3. Saizi amekaa wiki 3. Kwani kwenyu siku moja ni kama wiki moja?
Wewe ndio mwanaume. Sisi kikwetu siwezi muongelesha. Enda umuongeleshe.
Bana, huyu mtu ni kama baba yako.
Juu hata mimi nimechoka.
Enda umuongeleshe.
Hujui tishu. Tishu. Tishu unajua imebidi nijieke kadogo kwa bag.
Jesus is Lord.
Unasema tishu anafanya fanya hivi alafu anakaa kwa choo. Kwani anafanyaga TikTok kwa choo?
Naona TikTok na tishu. Kwani tishu anafanyia aje akiona TikTok?
Hai.
Na tishu inaisha.
Nini? Wewe unasema tishu, toothpaste. Toothpaste ananyonya hivi inakaa.
Ananyonga.
Aki mimi nimechokeshwa, economy imekuwa mbaya, mimi hapana siwezi vumilia.
Ananyonga. Ah, muongeleshe tu.
Mimi hapana, mimi siwezi ongea na huyu ni mtu wa kwenu, ni kama baba yako. So kitu tufanye namna hii. Mimi na wewe twende. Twende tumuongeleshe, nitatafuta njia ya mbinu ya naweza mwambia tunahama. Alafu sasa tuone kama ataenda. Sawa sawa. Na usiniangushe, usifike huko nigeuke. Unajua sijatoa mahali bado.
Siwezi. Twende. Hivyo ndo tunaenda kumwambia.
Sawa sawa. Twende, kwani iko nini?
Lakini umeona hii? Haki huyu mtu anachekesha.
Unaona cartoon?
Huh? Huyu mtu ni mtu mzima alafu anashindwa kuruka ndani ya maji lake.
Aki.
Will you keep quiet?
Na ni mtu mzima. Unaona anachonga viazi.
Sasa anko, kuna kitu tulikuwa tunataka kuambia. Sijui kwa kwanza niweke pause.
Ah, tuendelee tu. Hii kitu inafurahisha sana. Lazima uangalie.
Sasa anko, tulikuwa tunaangalia namna hii. Ulikuwa umesema unakuja kukaa hapa siku 3. Tunaona umemaliza wiki 3. Hata tulikuwa namuuliza kwani kwenyu siku moja ni wiki moja?
Lakini si nilikuambia siku 3. Eh? Lakini sikukuambia siku 3 zitafuatana. Kwani siku moja nahesabu mwezi ya kwanza.
Hata nilikuwa nikiuliza
Alafu siku ya pili nitahesabu next month. Alafu siku ya tatu nitahesabu ile mwezi ingine.
Jesus is Lord.
Si hivyo ndio
Anko iko namna hii. Angalia. Sisi tulipiga hesabu tukaona huyu unataka kuhama ya kesho. So tulikuwa tunaonelea wewe urudi nyumbani ushago ndio sisi tuweze kuhamisha vitu vizuri, hata kupatia kazi. Hiyo ndio hatutaki.
Kazi hapana. Hiyo ni kazi rahisi kaki. Unaona kitu tutafanya, sitawasaidia kuhama hata nijue hiyo nyumba mgeni mahali iko. Yaani mtaka mnataka nikose kuwatch TV. Eh?
Sasa anko, tutaki kukupatia kazi.
Eh? Eh.
Kufungua kitanda, kubeba, itakuwa kazi
Kazi
Ni kazi
ngumu.
ngumu.
rahisi kaki. Si wewe nimelea wewe ukiwa mdogo.
Ndio maana siwezi umenilea, umechoka na siwezi kubali kuchoka.
Eh? Hapana, siwezi choka. Hii ni kazi rahisi tu. Tunaenda alafu najua kweli.
Anko, wewe ni mtu wa heshima sana. Si unaona vile unakaa, si imagine tumekubebesha kwa vitanda huko nje na mkokoteni na punda.
Yaani
Sisi tunafikiria tu wewe urudi ushago. Ukikuja utakuta tuko kwa nyumba ingine, ukuje tukupikie chai na kauji.
Lakini sasa nitamisi huyu mtu. Nitamisi huyu mtu. Sasa mi hata sioni shida kubwa.
ama tutachanga tumnunulie ushago.
Ya ushago.
Eh?
Wewe anko, wewe ni mtu wa kuheshimika. Angalia, just look at yourself.
Enda.
Wewe wacha sisi tutafanya hiyo kazi, utakuja kwa nyumba yetu.
Sasa anko, nani anaangalia ng'ombe?
Tutakupikia chai.
Nani anaangalia shamba?
Si anti yako ako nyumbani? Sasa kaki TV, okay sawa. Basi kama ni lakini siendi.
Okay, wacha hata hii maneno mimi imenichokesha. Sasa iko hivi anko, mimi wacha nikwambie tu kweli, nitasema ukweli.
Will you keep quiet?
Wewe ulisema unakuja siku 3, umekaa hapa wiki. Unga tulikuwa tunatumia unga kilo 2 inatupeleka wiki moja.
Ndio.
Wewe umekuja hapa unga kilo 2 inaisha na siku moja.
Yaani mnataka kusema mimi ndio namaliza chakula kwa hii nyumba?
Jesus is Lord.
Anko ni wewe, mimi sikulangi.
Ni wewe.
Wewe nilikuwa nasema unamaliza chakula na nilikulisha.
Hiyo ilikuwa ni kazi yako kama mzazi. Economy saizi imekuwa mbaya. Kwa hivyo Tissue.
Uncle, kwani nikuulize, tishu unafanyanga nini?
Hata mimi nashangaa. Na ukienda kwa choo unamaliza lisali moja.
Yaani mpaka
Lisali moja kwani unafanya TikTok kwa choo? Mpaka tissue moja.
Jesus is Lord.
Toothpaste. Toothpaste sisi tulikuwa tunaanza kuifinya huku chini hivi inakuja polepole.
Unanyonga yote.
Wewe toothpaste
haya basi.
Unanyonga yote.
unainyonga hapa.
Sawa, badala ya maneno mingi, mi nitumie fare niende kwetu.
Hata fare yenyewe huko umekuja nayo.
Mimi sasa ningetoa wapi fare? Si mimi nilikuwa nimekuja kwa mtoto yangu.
Ni sawa, nitakutumia. Wewe enda tu. Wewe enda, tukikuja utatuchinjia kuku, lakini kwa sasa wewe enda tu.
Uncle umezidi, si kwa ubaya.
Hey.
Will you keep quiet?
Lakini mtoto yangu unanifukuza.
Uncle, si kwa ubaya, umezidi.
Wewe enda tu. Hata najua ng'ombe mbuzi zako huko hata hatuna mtu wa kuchunia dhara zinakufa njaa.
Wacha Mungu atawaona.
Jesus is Lord.
Mungu amekuwa akijua. Hey, kwa ametupimia live namna gani? Nakwambia hata saizi, nakwambia hata tu watu tunachapia tu hapa. Wacha aende. Hawa watu wa kwenu wanakuwa namna gani? Ai, mimi kwetu Nyandarua hatukuwagi namna hiyo.
Acha wakati.